Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuwekeza na kutoa kipaumbele katika kuhakikisha sekta ya maji inakuwa hapa nchini. Lengo likiwa ni kuhakikisha huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza inapatikana kwa 100% nchi nzima. Mji wa Singida ni moja ya mji unaopatikana katika kanda ya kati, ukiwa na wakazi takriban 150,379 kwa sensa ya mwaka 2012 waliojikita katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kinachowaunganisha wananchi hawa katika kufanikisha kazi za kila siku ni huduma ya maji. Hapana shaka maji ni uhai. Katika kuendeleza juhudi ya serikali ya awamu ya sita, sekta ya maji imeendelea kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wa mji wa Singida kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Singida SUWASA, ikiongozwa na Mkurugenzi Mkuu Bwana Sebastian Warioba. Akieleza jukumu hili kubwa kwa jamii, wastani wa utoaji huduma ya maji kwa wakazi wa Singida mjini na pembezoni mwa mji huo.
Kwa jina ninaitwa Sebastian Warioba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Singida, kwa kifupi SUWASA. Jukumu letu kubwa ni usambazaji wa huduma ya maji safi kwa wakazi wa manispaa ya Singida. Makadirio ya uhitaji wa maji lita milioni 14,724,000 na idadi ya wakazi, kwa maana tukizungumzia Singida mjini, kwa sababu Singida mjini tuna Singida mjini na eneo ambalo linagawanyika, kuna Singida mjini na eneo la nje kidogo ya mji. Kwa maana ya Singida mjini peke yake tuna wakazi wapatao 115,531, na pembezoni ya manispaa ya Singida tuna wakazi 73,243. Na wigo wa utoaji wa huduma ya maji kwa maana ya upatikanaji ni asilimia 92 kwa maana ya eneo hili la mjini kwa Singida hapa, na eneo lile uwigo kwa maana ya pembezoni mwa manispaa ya Singida ni asilimia 64. Lakini tukitafuta wastani tuko kwenye asilimia 78 kwa maana ya wastani wa manispaa yetu nzima. Na wastani wa uzalishaji maji ni lita milioni 10 kwa siku, na mahitaji yetu kama nilivyosema tunaelekea kwenye wastani wa lita milioni 15. Kwa hiyo utaona kuna tofauti hapo ya lita milioni 5. Na wastani wa upatikanaji wa maji kwa maana ya Singida mjini ni saa 18, wakati upatikanaji wa maji nje ya manispaa kwa maana ya maeneo yale ambayo yako pembezoni ni wastani wa saa 12 kwa siku. Na tunahudumia kwa maana ya huduma tunahudumia hapa manispaa ya Singida wateja wetu, lakini pia tumepewa jukumu kama mamlaka kusimamia mamlaka ya Manyoni, mamlaka ya maji safi pale na usafi wa mazingira ya Manyoni.
Asilimia 72 inatoa matumaini makubwa kwa wakazi wa Singida mjini. Ushuhuda wao juu ya maboresho ya upatikanaji wa huduma ya maji tofauti na hapo awali ambapo walitembea umbali mrefu kutafuta maji. Hivyo kazi iliyofanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Singida SUWASA ni mkombozi kwao, kwani kuona ni kuamini.
Kwa jina naitwa Juma Hassan Sengwa, mkazi wa Mandewa, barabara ya Spenkoni. Upande wangu mimi maji sioni kama yana tatizo. Maji kila muda yanapatikana. Wakati naanza kujenga hapa nilinunua ndoo kwa shilingi 150. Ndio maana nilivyomaliza tu kuanza kujenga tu, la kwanza nilivuta maji kwenye mtaa huu, ndio kwa kwanza kuvuta maji. Nikaamua kuvuta na ya kwangu binafsi kwa sababu na viwanja viko viwili. Ndio maana nikaona tatizo la maji, maji ni muhimu kuliko hata umeme. Yaani la kwanza kuwepo nyumbani ni maji. Kwa ujumla upande wangu mimi na wasifu sana, nawapa hongera kwa sababu tangia nivute maji na sasa hivi na miaka kama 12 hapa. Maji hayajanipa shida.
Naitwa Emmanuel Kilongo, nakaa mtaa wa Mandewa, kijiji cha Unyaku. Swala la huduma ya maji pale mtaani kwangu kwa kweli liko vizuri. Kuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwamba labda kunakuwa labda wanafanya maboresho labda ya laini ndio unakuta labda maji yanakatwa, lakini kusema kabisa maji yanakuwa hamna, hapana, hilo sio kweli. Maji yako vizuri kwa kweli, yanajitahidi kupatikana kwa wakati. Bila kupata maji kwa kweli kule kwetu ni changamoto, kwa sababu kule kwetu ilikuwa maji ni yanapatikana mbali sana. Tulikuwa tunayafuata. Vioski vilikuwa vya shida, tulikuwa tunafuata tu yani ya kwenye madimbwi au tulikuwa tunafuata labda kwa watu ambao kidogo wamevuta, na ilikuwa kuna kwa umbali. Ndio tukifika kule tunanunua maji, basi unauziwa labda ndoo shilingi 100 unatumia, basi ndio hivyo.
Mtazamaji, maji ni uhai kwa maisha ya viumbe wote na mazingira. Na katika kutimiza lengo la huduma ya maji safi na salama kwa wananchi, SUWASA imesheheni wataalamu wanaosimamia na kulinda miundombinu, upangiliaji na usambazaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa mji wa Singida. Upo usemi usemao, ukiwa na vyaelea jua vimeundwa.
Kwa majina naitwa Amani Rasmus Mfungati, mtaalamu wa maji kutoka Mamlaka ya Maji Singida SUWASA. Hapa tupo Mwankoko, chanzo cha maji ambacho kinahudumia eneo la mji na manispaa ya mkoa wa Singida, ambalo eneo hili lina ukubwa takribani mita square 1456, na hapa tuna vyanzo viwili vikubwa, visima viwili, ambacho kisima kimoja kina hivyo visima vyote vina operate kwa muda wa masaa 24 na vinajaza maji kwenye sample ya mita cubic 200 kupeleka kwenye tenki la kuhifadhia maji kabla ya kwenda kwa wananchi. Na hili eneo ni reserve ya SUWASA kwa ajili ya chanzo cha kuzalisha hayo maji kupeleka maeneo husika ambayo ili kutatua changamoto za maji maeneo ambayo hayajafikiwa na hiyo huduma. Na huwa lina operate kwa muda wa takribani masaa 24 pampu zote mbili ili kufikia wateja husika. Kwa siku pampu hizo zinasukuma maji wastani wa mita cubic 200 kulingana na sample tulionayo.
Naitwa Charles Kalima, ni fundi sanifu maabara katika kituo hiki cha Mandewa Treatment Plant. Kituo hiki tukiweka mahususi kwa ajili ya kupokea maji kutoka chanzo cha Mwankoko. Maji baada ya kufika hapa tunayawekea dawa, tunayatriti, zeni yanaingia kwenye matenki yetu ya maji, storage tanks. Na maji yetu yanapata dawa muda wote yanapokuwa yanaingia kwenye matenki. Na kituo hiki kina matenki mawili kama nilivyosema hapo awali. Tuna ground tanki ambayo ni tenki la chini na tuna elevated tank ambayo ni tenki la juu. Matenki haya yamegawanyika sehemu mbili kwa usambazaji wa maji kwa wateja wetu. Tenki la chini linasambaza maji sehemu zenye miteremko na sehemu za karibu, na tenki la juu linasambaza maji sehemu za mbali na sehemu zenye miinuko. Kutokana na location yake ilipo juu, kwa hiyo pressure ya maji inakuwa ni kubwa tofauti na tenki la chini.
Mamlaka ya maji SUWASA haijaishia asilimia 72 katika kutoa huduma, bado ina dhamira ya kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kwa kupitia kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ni mipya katika kutoa huduma ya maji kwa wananchi.
Na upande wetu kwa maana ya manispaa ya Singida tuna miradi ambayo tunaitekeleza kwa sasa na mingine imeelekea kukamilika. Tuna mradi ule wa serikali yetu ya Tanzania ilikopa fedha na kuweza kutekeleza miradi kwenye sekta mbalimbali, na sekta mojawapo ni sekta ya maji kwa maana ya kupambana na janga lile la ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo kwa manispaa ya Singida sisi tulipata pia fedha shilingi milioni 540 na tumetekeleza miradi kwa fedha hizo za Uviko 19, na miradi hiyo imehusika na uchimbaji wa kisima eneo la Mwankoko. Tumeweza kununua dira za maji za malipo kabla, dira 300.
Na vile vile tumefanya kuongeza mtandao wa maji. Kuna eneo lilikuwa halina mtandao wa maji, na upande mwingine tulinunua pampu na kuweza kuifunga kwenye chanzo chetu cha maji ili kuweza kuimarisha zaidi uzalishaji wa maji kwa maana ya manispaa ya Singida. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao unatekelezwa kwa kutumia mfuko wa taifa wa maji, na mradi huo una thamani ya shilingi milioni 622, na mpaka sasa tunapozungumza huo mradi unatekelezwa eneo la Unyambwa. Mradi huo mpaka sasa tunapozungumza shilingi milioni 300 zimeshatolewa na upo katika hatua ya asilimia 30 ya utekelezaji. Na tunapoendelea hapa ni kwamba serikali inaendelea kutoa fedha na matarajio ni kwamba katika miezi mitatu ijayo tutakuwa huo mradi tumeukamilisha. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao tunautekeleza na umefika mwisho kwa maana ya kukamilika. Ni mradi ambao unatekelezwa kupitia fedha ambazo tulizikopa kwa utaratibu ule. Tuna utaratibu wa IFFOBA au kuna shirika ambalo huwa linasaidia, lakini kwa masharti kwamba mnakopa fedha kutoka benki, na sisi tulikopa shilingi milioni 660. Katika fedha hizo mnazokopa, shirika hilo la IFFOBA lina utaratibu ambao mwishoni mkitekeleza mradi kwa ukamilifu na kwa ufanisi, basi nusu ya fedha hiyo ambayo mmekopa wanairudisha kwa mamlaka. Kwa hiyo na sisi tulitekeleza, wamekuja kufanya tathmini na ukaguzi, wameridhika kwamba tulitekeleza vizuri. Kwa hiyo ile fedha zinafanyika taratibu sasa hivi za kuweza kuipatia pia SUWASA shilingi milioni 330 ili ikiwa ni nusu ya ile gharama ambayo ilikopwa. Kwa hiyo na SUWASA pia tunaendelea kugharamia au kurudisha riba, lakini tumetekeleza mradi umekamilika na wananchi wa eneo la Somoku wanaendelea kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tunaendelea kuwahudumia pale na mradi uko katika hatua za mwisho kabisa za kukamilika. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo kwa kweli sisi manispaa ya Singida tunaweza tukawaeleza wananchi, na tunaendelea kuwaomba ushirikiano wao ili tuweze kukamilisha kazi hizo na kuweza kuwahudumia vizuri. Lakini pia nipende kuwashukuru wananchi wote wa Singida pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa, wa wilaya, wa chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, wa ngazi zote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata mpaka mitaa na vijiji mbalimbali ambavyo tunawahudumia. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana ili tuboreshe huduma yetu kwa wananchi. Asanteni sana.
Wizara ya Maji inatusisitiza kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji ili viweze kutumika kwa muda mrefu kwa sasa na wakati ujao. Mtazamaji, makala ya Maji ni Uhai tunafikia mwisho kwa leo. Tukutane wiki ijayo kwa mengi zaidi ya sekta ya maji. Asante sana.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.